Instead of you begging food from other people,
Yaani wewe badala ya kuomba chakula kwa watu wengine,
you be the one giving food to other people.
utakuwa ni mtu unayewapa chakula wengine.
Hallelujah.
Haleluya!
But the Bible says, you shall eat plenty and be satisfied.
Biblia inasema utakula kwa utoshelevu na utashiba.
Hallelujah.
Haleluya!
In other words, you shall eat what your heart desires.
Kwa lugha nyingine, utakula kile moyo wako unatamani.
Hallelujah.
Haleluya.
I was telling my friend today that when I come to Tanzania and drink Pepsi, drink that soda, Pepsi, I feel good.
Nilikuwa namwambia rafiki yangu leo, ninapokuja Tanzania nikinywa Pepsi, ile soda ile Pepsi, najisikia vizuri,
I'm satisfied.
ninatoshelea, ninashiba kabisa, natosheka.
When I drink Pepsi and eat nyama choma,
Nikinywa Pepsi na nikula nyama choma,
I feel that I've arrived in Tanzania.
ninajisikia kwamba nimeshifika Tanzania na ninaona nimeshiba, nimetosheka.
So I feel satisfied. Hallelujah.
Haleluya!
That's what we call satisfaction.
Na hilo ndo maana halisi ya utoshelevu.
You eat what your heart desires.
Unakula kile ambacho moyo wako unatamani.
After you have eaten what your heart desires,
Baada ya kula kile kitu ambacho moyo wako umetamani, unajisikia vizuri.
you feel good. When you have felt good in your life,
Ukijisikia vizuri katika maisha yako, unaanza kusifu jina la Mungu anayeishi.
you begin to praise the name of the living God. Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
I am going to tell you today that starting from today, you begin to praise the name of the living God because you'll be satisfied
Nimekuja kukwambia leo, kuanzia leo utaanza kulisifu jina la Mungu anayeishi, kwa sababu utakuwa umetosheleka.
by eating what your heart desires.
Utakula kile moyo wako unatamani.
That's what is in the Bible.
Hii kipo kwenye Biblia, wala kitoki kichwani mwangu,
It's not coming from my mind. It is in the Biblia.
kipo kwenye Biblia. Haleluya.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Jesus.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, on verse number 27, the Bible says, you shall know that I am the Lord in the midst of Israel.
Mstari wa 27 Biblia inasema, na wewe utajua kama mimi ni Mungu katikati ya Israeli.
You know, when God's children are living the life without abundance,
Unajua wana wa Mungu wanapoishi maisha bila ya utoshelevu,
those people who don't know God, they cannot know that God is in the midst of the children.
wale watu ambao hawamjui Mungu hawawezi kujua kama Mungu yupo katikati yao.
When God's children were in the wilderness,
Wana wa Israeli walipokuwa jangwani,
they had no pots, they had no food with them.
hawakuwa na chakula wala hawakuwa na hazina kwao.
But the Bible says, every morning, manna was coming from heaven
Lakini Biblia inasema kila asubuhi mana ilitoka mbinguni
and supplied to the children of Israel.
na ikawatosheleza wale wote wana wa Israeli, na walikuwa wanakula kila siku bila kulalamika.
And they were eating the whole day without complaining. So other people who were not children of Israel,
Watu wengine ambao sio wana wa Israeli
when they saw the children of Israel eating manna,
walipoona wana wa Israeli wakila mana,
they knew that God is in the midst of the children of Israel.
walijua kwamba Mungu yupo katikati ya wana wa Israeli.
I have come to tell you today that people in Makambako, you know that God is in the midst of this church,
Na nimekuja kukuambia kitu leo, watu wa Makambako watajua kwamba Mungu yupo katikati ya kanisa hili,
because God is going to provide all your needs.
kwa sababu Mungu atakwenda kukupa mahitaji yako yote.
That's what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema yeye ni Jehova Yire, kwa sababu ndiye
He is Jehovah Jireh, because he's a provider of all everything that we need in our lives.
kila kitu katika maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
People in Makambako, they will know that God is in this church because of what God is going to do in your lives.
Watu wa Makambako watajua kabisa kwamba Mungu yupo katika kanisa, kwa sababu kile kitu ambacho Mungu ataenda kufanya katika maisha yako,
Physically, they will see with their eyes
kwa macho haya haya wataona
that God is in the midst of these people.
kwamba Mungu yupo kati ya huyu, ndani ya huyu mtu.
These are not the same people we used to know.
Huyo sio mtu wa kawaida ambaye tulikuwa tunamjua.
There is something that has happened